Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Ni kitu ambacho kinamhusu msanii wa Bongo Flava anayefahamika kwa jina la ALIKIBA. Sasa ALIKIBA bwana, inasemekana kwamba ni mtu fulani hivi ambaye mambo yake mengi sana anakuaga ni low key, yani anakuaga kwa siri, lakini this time around ni kama vile kila kitu kimewekwa wazi au watu wamechimbua na kufahamu kwamba ALIKIBA sasa hivi yuko katika mahusiano. Na mahusiano ya ALIKIBA yalianza kufahamika muda kidogo baada ya yeye mwenyewe pia kuwa ameposti mwanamke ambaye anafahamika kwa jina la Baby Sherie kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya birthday yake kwamba ali spend time pamoja na waliweka makopa kopa, kitu ambacho ikawa kimeshawaeleza wadau kwamba ALIKIBA yuko katika mahusiano na mrembo huyo. Lakini siku mbili tatu hizi bwana, ni kwamba inavyoonekana ni kwamba vile ALIKIBA tayari ameshahama na amempotezea kwa namna moja au nyingine huyo mrembo Baby Sherie, na sasa hivi yuko na mrembo mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Fadhila, na ni kitu ambacho kimeonekana kutrendi sana huko mitandaoni na watu wengi sana wamekuwa wakikizungumzia kwamba ALIKIBA sasa hivi tayari mwaka huu ameshahamisha makazi au amehamisha mapenzi kwenda kwa mrembo mwingine, kitu ambacho kimeleta mvutano kidogo kati ya Baby Sherie na huyu mrembo mpya wa ALIKIBA. Sasa hili swala bwana Mange Kimambi alilizungumzia kiurefu kweli kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaelezea kwa undani kuhusiana na hii situation the way ilivyokuwa, na hata inasemekana kwamba katika mkesha wa siku ya Christmas mwaka jana ni kwamba ALIKIBA bwana, kulikuwa kuna ugomvi huko Element, na sababu ilikuwa ni ALIKIBA ni hawa warembo kama vile waligombana, na ALIKIBA wakati huo tayari alikuwa ameshaondoka eneo hilo. So ni issue ambayo imekuwa ikicatch attention sana huko mitandaoni, na siku hii ya leo bwana, kuna jambo lingine tena limekuja kuhappen na Juma Lokole ndo amekuwa mtu wa kwanza kabisa kuvujisha hizi habari kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameweka screenshot za DM ambayo kuna mtu amemtumia huu udaku kwamba ALIKIBA sasa hivi yuko very close na huyu mrembo mpya ambaye anafahamika kwa jina la Fadhila, na yule Baby Sherie tayari ameshawekwa kapuni, kitu ambacho kimesababisha mambo yamekuwa ni mazito kweli kweli. Sasa watu bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hili. Kwa mfano hapa kuna comment hapa ambazo zimejitokeza. Kwa mfano kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana, kwani wana nini? Wanaenda mbugani bure, mbona kila msanii anampeleka demu wake huko? Ya, hii ni kitu ambacho kimeonekana sasa hivi wasanii wengi sana, kila msanii anampeleka mpenzi wake mbugani, kwa sababu tumemuona pia Harmonize naye pia ameenda na Posh Queen mbugani. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, mwanaume ukipata muda wa ku Haya bwana, so kuna mtu mwingine anasema bwana Kiba na yeye pia amezidi utundu siku hizi, anabadilisha sana warembo. So imekuwa ni moja kati ya topic ambazo zimesambaa sana huko mitandaoni, na kuna message hapa ambazo Juma Lokole amezivujisha zikiwa zinamuonyesha ALIKIBA yuko katika penzi jipya na yule mpenzi wake wa zamani Baby Sherie bwana, inaonekana kama vile mahusiano yamekwisha, na kulikuwa kuna ugomvi inasemekana kati ya Baby Sherie na huyu mrembo mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Fadhila wakiwa wanamgombania ALIKIBA. So hizo ndo habari ambazo zimesambaa leo hii mapema tu asubuhi. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.